Chukua hii. Chukua hii.
Yes, alright. Hii inaitwa Storm FM Sauti Geita. By the way, mimi naitwa Eugen Peter DJ XYZ kwenye moja na mbili. Right now tumerejea kwa ajili ya Ndiyo, kwenye chukua hii tuko nayo mengi, lakini hacha nizungumze na vijana wenzangu hapa.
Chukua hii.
Victor kutokea, unaitwa Victor Mlokozi, uko Mporogoroni Chato, unasema kaka nakukubali, hatari unatisha. Lakini Elias Mtesigwa na kuona Majala Temo, na kuona Elias Mtesigwa tena, na kuona Mgodi Damas ukiwa pande za Nzera, na kuona Simoni Ligwa kutokea pande za Lulembela, lakini Mashaka Komige Ikunguigazi na kuona. Shukrani pia kwa Edu Boy kutokea Geita Town. Shukrani pia kwa wa kuitwa Mbakitisti Alex. Shukrani pia kwa Rajabu Hambu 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 kutokea Langasiga pale hivi. Lakini mwinjilisti Ezekiel Majina wa Ibondo pia nakuona. Shukrani kwa Ima Pasco ukiwa pande za Kasamo na kuona. Lakini Shengomo Fidelik na kuona pia, na wengine kibamba wanaendelea kutuma jumbe zao hapa. Baba Brighton na kuona, Mama Joni au mke wa Elias Mtesigwa na kuona, Dickson Bukukaji kutokea Chemamba, Mashaka Komiga na wengine kibao ambao wanaendelea kutuma jumbe zao kupitia 0655883875. Hii inaitwa 88.9 Storm FM Sauti Geita. Mimi naitwa Eugen Peter. By the way, tusipoteze muda sana na moja kwa moja tuelekee kwenye chukua hii, na tuko na mengi ya kuchukua hapa.
Chukua hii.
By the way, kwa mujibu wa tafiti mpya au tafiti ambazo zimefanyika, na hizi ni tafiti mpya kabisa, na utafiti huu ulifanywa hivi karibuni kwa vijana na watu wazima wapatao 300,000, umebaini kuwa watu wanaotumia bangi mara kwa mara wana uwezekano mkubwa mara tatu zaidi ya kufanya vurugu au kusababisha fujo kuliko watu ambao hawatumii bangi. Chukua hiyo.
Chukua hii.
Hii ni kwa mujibu wa utafiti mpya uliofanyika hivi karibuni kwa vijana na watu wazima wapatao 300,000. Umebaini kuwa watu wanaotumia bangi mara kwa mara wana uwezekano mkubwa mara tatu zaidi ya kufanya vurugu au kuleta fujo kuliko watu ambao hawatumii bangi. Chukua hiyo.
Chukua hii.
By the way, inakubidi ufahamu ya kwamba bwana mmoja ambaye anaitwa Charles D.B. King mwaka 1927 alichaguliwa kwa muhula wa tatu kuwa rais wa Liberia akimshinda mpinzani wake Thomas Faulkner. King alipata kura 243,000 huku Faul akipata kura 9,000. Idadi ya watu ambao walijiandikisha kupiga kura inatajwa kuwa ilikuwa ni chini ya watu 15,000. Sasa imagine idadi ya watu ambao walijiandikisha kupiga kura inatajwa kuwa chini ya watu 15,000, lakini huyu jamaa ambaye anaitwa Charles alipata ushindi wa kura 243,000. Imagine, yani kapata ushindi wa kura 243,000, lakini watu waliojiandikisha kupiga kura walikuwa ni 15,000 tu, huku mwenzake akipata kura 9,000. Chukua hiyo.
Chukua hii.
By the way, ujumbe wako unatuma kupitia 0655883875 kuniambia ni kipi ambacho umechukua kwenye chukua hii. Sasa hivi nataka nikwambia kwamba hizi ambazo nakuja nazo hapa ni fakti na ziko wazi. Unataka kufahamu au ulishawahi kusikia kitu ambacho chochote nilichokisema hapa ukawa unapingana nacho? Inawezekana hata hichi ambacho naenda kukisema sasa hivi utapingana nacho, lakini tafiti zinasema kwamba ukichukua simu yako sasa hivi, ukitazama simu yako katika eneo la contact au katika eneo la namba za simu zinaposeviwa, majina yanayoanzia na herufi M ni mengi zaidi kuliko herufi nyingine zote. Hebu jaribu kufanya hicho sasa hivi, alafu utaniambia kupitia 0655883875. Ingia katika simu yako au tazama simu yako katika eneo la contact, majina uliosevu kwenye simu yako, utagundua kwamba majina yanayoanzia na herufi M ni mengi zaidi kuliko herufi nyingine yoyote. Chukua hiyo.
Chukua hii.
By the way, fanya hivyo afu utanijulisha kwa upande wako umeangalia na umeona nini pia. Na hii ni tafiti inasema kwamba katika majina ambayo watu wengi pia wanasave katika simu yao, basi majina ambayo yanaanzia na herufi M ni mengi zaidi kuliko herufi nyingine. Tumalize na hii hapa.
Chukua hii.
Chukua kwamba biashara ya magemu imekuwa ikiuza zaidi kuzidi filamu na muziki kwa pamoja ukizijumuisha kwa zaidi ya miaka 8 mfululizo mpaka sasa. Biashara ya magemu imekuwa ni moja kati ya biashara ambayo inauza zaidi kuliko filamu na muziki. Je, ulikuwa unafahamu hilo? Chukua hiyo.
Chukua hii.